Hakuna kitu muhimu kama kwenda kliniki wakati wa ujauzito, na hili tutalisisitiza miaka yote. Changamoto kubwa sana inayotokea kwetu sisi, kwa wengi ambao wanapitia hii hitilafu waga wanakuta walichelewa kwenda kliniki, au sio tu walichelewa kwenda kliniki, lakini hata elimu walikuwa wanapewa kliniki labda hawakuizingatia. Unapopata uchungu, inatakiwa mama aende hospitali ili aweze kujifungua. Kadiri anavyochelewa ndivyo ambavyo uwezekano wa yeye kujifungua, na unajua kujifungua tunategemea kuwe salama, lakini hatuwezi kuweka mbali uwezekano kwamba inaweza ikatokea changamoto yoyote ambayo ikapelekea mtoto asiweze kutoka. Kwa mfano, mtoto akiwa mkubwa alafu nyonga ikiwa ndogo, manake atakwama njiani. Mtoto anaweza kawa amekaa vibaya, ina maana kichwa hakijatoka kama kinavyotakiwa kikae, anaweza kawa amekaa tofauti, kwa hiyo hatoweza kutoka, ingawa tayari utaratibu wa yeye kumtoa umeshatokea. Kwa hiyo unakuta kitovu kishajiachia, pale kilipojishika inaitwa kondo la nyuma lile limeshajiachia linaitwa placenta, na ilitegemea mtoto atoke, kwa hiyo hakutoka. Kwa hiyo cha muhimu ni kwenda clinic, kusikiliza maagizo yote anayopewa na kuhakikisha kwamba uchungu utakapoanza, kwa sababu si amepewa elimu, basi aharakishe kwenda hospitali.